Yes. Karibu tena katika channel yako ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Kama kawaida mitamboni niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Saidi Juma Mrisho, fupisha tu niite Side Boy au vipi?
Yeah, Side Boy.
Vipi bwana, alafu Idi naona hujanitafuta kabisa kwenye foni babu. Natumika sana.
Idi ni baraa, yani ni shida.
Idi ni balaa. Bwana, hii leo tunakwenda kukaribisha mpenzi mtazamaji. Hii leo tutagusia wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza kufanyaje kusajiliwa hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ukiangalia usajili umeshika kasi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo vilabu vyetu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam, kwa nini wasipate saini za wachezaji hawa wakali?
Yanga na Azam. Wachezaji
Yani kwa nini
unaona, lakini kwa sasa tunaangalia Simba, Yanga na Azam kwa sababu zile timu ambazo zina nini?
Azam?
Zina uwezo mkubwa, uwezo mkubwa wa kiuchumi.
Uchumi, niseme uchumi.
Lakini hata Mbeya City, hata Mbeya City, hata KMC, wanaweza.
Hata Mbeya City wana uwezo wa kiuchumi? Tuongee kiukweli, yani katika Tanzania timu tatu ni Simba, Yanga na Azam ambao ndio timu zenye uwezo wa kiuchumi.
Timu tatu, Yanga na Azam, unaona? Naam. Mpenzi mtazamaji, hapa tunaenda kuangalia wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza wakapata au timu hizi kubwa Simba, Yanga, Azam zinaweza zikapata saini yake, unaona eh? Kwa sababu hawajatajwa, lakini sisi jicho letu linawaona.
Sisi yani kiukweli tumeangalia, yani hawa ni wachezaji, hata ndugu mtazamaji unaweza ukawaona kama ni mfuatiliaji wa mpira wa miguu
Jicho letu linawaona. Unaona eh? Utawajua.
utajua kwamba hawa ni wachezaji ya
Sasa tutakuwa unaona hapa picha zinapita, lakini tutakuwa tunakutajia ni kina nani hasa. Leo tumekuletea 12 tu.
12 tu.
12 tu, tusichochane sana. 12 tu.
Yes.
Alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Na wewe utawaangalia kama kweli
Baadaye. Bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Kabaso Chongo.
Kabaso Chongo.
Chongo. Ana miaka 27. Huyu ni Mzambia, anacheza TP Mazembe.
TP Mazembe katika nafasi gani ya beki?
Beki huyu. Nafasi ya beki.
Yani ukimwongelea huyu ni beki mzuri sana.
Kabase Chongo.
Kwa hiyo ningependekeza ni kama klabu zetu hizi tatu zingepata sign ya huyu mtu.
Umeona eh? Pata saini ya huyo mtu. Kwa sababu kuna timu kama Yanga,
Yes. Simba, Azam.
Simba na Azam. Kwa mfano Yanga sasa hivi ndio imesajili sana, tunaona imesajili, lakini hatujaona hata tetesi, hata kuona saini hizi
Ndio. Za mbeki wakubwa kama hawa.
za mabeki wakubwa au wachezaji hawa ambao tunaenda kuwataja.
Na hata ukiangalia Simba msimu uliopita, yani katika mechi za kimataifa walikuwa na tatizo la mabeki na mabeki.
Naam. Naam. La mabeki. Umeona? Leo tutaenda kuangalia hao, lakini vile vile kuna mamidfielder hapa, unaona eh?
Yes, yep.
Kuna mamidfielder. Unaona?
Yep.
Kuna mtu anaitwa Harrison Chisala.
Harrison Chisala wa timu gani?
Chisala. Unaona? Anachezea Nkana FC, ana miaka 22 tu, taifa lake ni Mzambia. Unaona bwana?
Nkana FC, ni midfielder.
Nkana FC, midfielder Harrison Chisala.
Chisala.
Unaona eh?
Yeah.
Harrison Chisala alicheza hapa na Simba Sport Club dhidi ya Nkana, akiwa Nkana alicheza Simba Sport Club na akiwa na timu yake ya Nkana ilipokuja kucheza na Simba katika hatua ya mtoano katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Harrison Chisala alitoa cross ambayo ilisababisha Walter Bwalya kuwanyamazisha Simba mapema mapema.
Simba.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Unaona?
Yeah.
Basi katika mechi hiyo aliendelea kukichafua sana Harrison Chisala.
Sana. Kwa hiyo ningependekeza tena timu zetu ziangalie
Zinawaona hawa?
kwa jicho la tatu.
Zinawaona hawa? Kwa sababu sio unatafuta tu saini saini saini, kwa sababu wachezaji wazuri kama wako barani Afrika kama wazuri zaidi, na sisi tunaona hawa ni wazuri.
Ni wazuri. Na hata ndugu mtazamaji unaweza ukaangalia.
Sasa nyinyi unaona mabosi kama wanakuwa wanaangalia vipi saini za wachezaji ni kweli katika lada zao wenyewe hawafikirii?
Yeah.
Ni kitu ambacho tunaenda kukiuliza. Unaona?
Yes.
Wapo wengi. Yupo jamaa mmoja anaitwa Duncan Otieno, vile vile na yeye yupo Otieno.
Duncan Otieno.
Umeelewa eh?
Anachezea timu gani?
Anachezea vile vile Nkana FC, ana miaka 25, taifa lake ni Mkenya.
Nkana. Kenya.
Umeona? Siku hiyo hiyo ya Nkana dhidi ya Simba.
Nafasi gani anacheza?
Midfielder. Ni midfielder Duncan Otieno.
Kwa hiyo Otieno. Kwa hiyo timu zetu hizi tatu ziangalie tena.
Ziangalie, ziangalie, zimwangalie mshikaji. Umeelewa eh?
Anakichafua.
Anakichafua sana. Kuna mtu anaitwa Francis Kahata.
Anakichafua. Huyu Tanzania nahisi wa Tanzania wengi wanamfahamu.
Unamfahamu hata hivyo.
Maana Jina linaongelewa sana, yani Simba mara Yanga, yani linaongelewa sana.
Kuna timu naam.
Kwa hiyo hapa kila mtu anaweza uwezo wake anaujua.
Uwezo wake anaujua, na ana miaka 27, anachezea Gor Mahia, taifa lake ni Mkenya.
Uwezo wake anaujua. Yeah. Kenya.
Umeona? Kuna jamaa mmoja anaitwa Jamburo.
Huyu jamaa ndio Njaburo Ndrovu.
Jaburo.
Njaburo
Huyu anaitwa
Njaburo
Ndrovu.
Jaburo Ndrovu.
Ndrovu. Ana miaka 25, anachezea Mbabane Swallows. Hiyo taifa lake ni Swaziland. Bwana, Swatini.
Yeah.
Huyu jamaa alikuja hapa na Mbabane Swallows dhidi ya Simba Sport Club.
Yes. Nafasi gani anacheza?
Midfielder.
Alikichafua.
Alikichafua sana.
Yes.
Mabosi wamuone.
Uangalie na
Kama vipi wamuone. Hawa watu tunaowataja hapa ni watu ambao wanakichafua kweli kweli.
Kweli kweli, na hata ukifuatilia tu.
Unaona kama unataka kweli hata ukifuatilia, na kama unataka kweli kuboresha timu yako ije ishindane kwa ligi ya ndani, ishindane kimataifa, watu kama hao hapa ukiwapata saini yako hawawezi kukufanyaje?
Na kimataifa hakuangushi.
Kuangusha. Lengo hawezi kukuangusha. Tumeangalia sana midfielder, sasa tunaenda kuangalia ma forward.
Forward.
Umeelewa bwana? Hapa sasa ndo kwenye utamu wenyewe.
Utamu yani.
Maana watu wengi waangalia nani kafunga?
Udambwi udambwi wanaitaga.
Ukisikia tu matokeo ni 2-1, nani kafunga?
Nani kafunga?
Umeelewa?
Twende.
Tunaenda kumwangalia. Bwana, kuna mtu anaitwa Chisamba Lungu.
Chisamba Rungu.
Chisamba Lungu. Umeelewa? Huyu Chisamba Lungu ana miaka 28, anachezea Nkana FC.
Mchezaji Asankana.
Anachezea Nkana FC, ni Mzambia. Siku ile ya Simba Sport Club na Nkana FC aliingia kipindi cha pili.
Yes. Kipindi cha pili.
Umeona? Niliona sabu inatolewa na ingia Chisamba Lungu akimpisha mchezaji fulani hivi. Sasa alipoingia baba matatizo yalitokea, alikichafua.
Yes. Alikichafua.
Yaani kule mbele kule ambako alikuwepo katika nafasi ya beki namba 2.
Yeah. Beki namba 2 alikuwa nani?
Alikuwa hapo Nicola Gian.
Yes.
Alipata sana misukosuko kutoka kwa Chisamba Lungu. Umeelewa?
Kwa hiyo tungependekeza tena hizi timu tatu zingeona
Zingeona kupata saini yake sio vibaya.
ya huyu mtu.
Iwe Azam, iwe Dar es Salaam Young Africans au Simba Sport Club.
Sio vibaya. Simba au Simba. Yes.
Bwana, kuna mtu anaitwa Leonard Sate Sate Kampamba.
Leonard Sate Sate Kampamba.
Sate Sate Kampamba. Anachezea Nkana FC. Yeye ana miaka 25 tu na taifa lake ni Mzambia. Umeelewa?
Naye ni forward hiyo.
Ni forward. Walipokuwa Kitwe Zambia ambako walicheza mechi ya ugenini Simba Sport Club, huyu jamaa ndo alifunga magoli yote mawili.
Yes. Funga magoli mawili.
Yote mawili. Yote mawili.
Na hadi sasa bado hajachukua
Hadi sasa bado hakuna timu ambayo
saini yake.
imechukua saini yake, na hakuna taarifa zozote ambazo zimetokea kwamba kuna timu inafanyaje, inamhitaji.
Bado.
Unaona?
Yes.
Sate Sate Kampamba huyo, timu zozote kama vipi unaweza akachukua saini yake.
Wakachukua saini yake.
Kuna mtu anaitwa Dukabo Morocco. Unaona bwana? Huyu dogo ana miaka 22, anachezea AS Vita, taifa lake ni Mkongo.
Taifa lake Mkongo.
Ni Mkongo.
Yes.
Aliali bwana aliwatia njaa.
Ale goli moja tu na aliingia kipindi cha pili kama unakumbuka.
Aliali aliwatia njaa goli moja pale kwao kipindi cha pili. Unaota Dukabo Morocco.
Morocco.
Unaona? Ni matatizo.
Yes.
Unaona? Tukiacha huyo, kuna kijana mmoja anaitwa Kazadi Kasendu France, kijana aliyezaliwa mwaka 1992.
92.
Bwana, hapa nadhani mashabiki wa Simba wanakumbuka alinyamazisha kidogo.
Unakumbuka, wanakumbuka hii. Ya.
Kazadi Kasendu France.
Dakika ngapi vile kama unakumbuka?
Dakika kama ya 11 hivi. Unaona bwana, akafanya mambo.
Taifa kwa Mkapa hapa, kwa Mkapa hapa.
Taifa pale kwa Mkapa. Mashabiki wa Simba wakabaki kimya.
Kimya kimya.
Kimya hicho kilitokana na kijana Kazadi Kasendu France. Umeelewa?
Yes.
Huyu jamaa hajatajwa popote kwa kama anaweza kuondoka mara, lakini mchezaji ambaye kwa sasa vilabu vikubwa vinaweza vikaanza kufanyaje kumuwinda, kuwania saini yake.
Yes. Kumuinda. Kwa hiyo tungependekeza Simba, Yanga au Azam wapate saini ya huyo mtu.
Wafanye mambo pale.
Wafanye mambo.
Wafanye mambo pale. Sisi tunapapasa tu.
Yes. Ni mtazamo wetu.
Tunapapasa tu, lakini ni mtazamo wetu.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Meshak Elia.
Meshak Elia.
Elia.
Timu gani anacheza?
Kijana huyu ana miaka 23, anachezea TP Mazembe.
TP ni forward.
TP Mazembe. Ni forward huyo. Umeona? Huyu bwana Simba aliwatia njaa.
Aliwatia njaa.
Aliwatia njaa walipoenda Lubumbashi pale Kongo pale.
Uwanja gani? Mombasa.
Bwana alikichafua sana huyu bwana mdogo Meshack Elia.
Mesha.
Meshack Elia
Na ni kijana mdogo miaka 23.
23 tu. Umeona? Mputu Trésor Mputu alipofunga ile goli toka cross yake kwa Meshack Elia.
Meshack Elia.
Umeelewa eh? Ni kijana ambaye timu yote ikipata sign ya hapa. Kwa kweli ingependeza, ataleta kashikashi.
Ingependeza, nakwambia ingependeza sana.
Umeelewa?
Yes.
Kuna mtu mmoja anaitwa Jackson Moleka.
Jackson
Ana miaka 22 na mwenyewe anachezea TP Mazembe. Unaona? Taifa lake ni Mkongo.
ni Mkongo.
Jackson Moleka anateleza vibaya mno.
Moleka anatereza.
Anateleza vibaya mno. Unaona?
Twende
Bwana, katika listi yetu ya mwisho kabisa leo tutamwangalia Walter Bwalya.
Walter Bwalya.
Bwalya huyu sasa akiwa
Au unawauliza tu washabiki wa Simba tu watakwambia tu Walter Bwalya ni nani.
ni nani? Maana alifanya mambo pale Taifa.
Fanya mambo.
Alifanya mambo pale Taifa. Hawa ndo wachezaji 12 ambao jicho la mabosi wa timu tatu waangalie haya.
Watazame kwa jicho la tatu. Watazame kwa jicho la tatu.
Hawa wakisajiliwa kikweli ligi yetu itachangamka na mambo kusema kwamba unaona viporo kujishindia nini kubebwa itakuwepo.
Ligi yetu kwanza itachangamka. Wanabebwa sijui nini.
Unajua ukiwa na squad nzuri inakuondolea nini ile malalamishi.
Kweli. Hata mtu awe na vipolo 100, wewe utacheza.
Makocha wataacha kulalamika lalamika. Kama una squad nzuri unaiamini, huwezi kusema bodi ya ligi mchosho, mchoko si wa safari na nini.
Kweli.
Wachezaji wako vizuri. Sasa cha kufanya, mpenzi mtazamaji na msikilizaji,
Na wewe unaweza ukatoa maoni yako kutokana na wachezaji hao.
unaweza kuona kutoa maoni yako na ukafanya mambo manne: ukasubscribe, ukalike, ukacomment, unaona penda na share, unaona eh?
Na share.
Basi kwa leo tunaishia hapa.
Tunaishia hapo. Yes.
Tunaishia hapa.
Tunaishia hapo.
Wenyewe watafanya mambo.
Watafanya mambo.
Watafanya mambo kama umetusikia. Na wewe mtazamaji kama umeridhika na hii, unaweza kufanya mambo manne ambayo tumefanyaje?
Watafanya mambo. Comment, toa maoni yoyote, comment chini.
Tumekwambia. Toa maoni yako. Bwana nilikuwepo na nani hapo?
Tutasoma maoni yako. Modizo.
Modizo.
Katika channel ya Mod Tz.
Mod Tz na mimi mtu wako mwenyewe Side Boy Bakivoko. Cha.
Bye bye.